So good afternoon, CHPs. With me nimekuja na very very important. Nimekuja kuambia kitu ya maana sana yenye itawasaidia wengi kuhusu pesa zenyu. So sasa kuna kitu inaendelea kwa national government kuhusu CHPs na ni very important. Kila CHP lazima, hakuna story ya nini na nini, lazima kila CHP akuwe involved na kwa hiyo kitu ndio uweze kuwa unalipwa from next month, unaona? So kuna registration inaendelea ya community health workers. Government ina register again. Government imeamua kuchukua additional details za CHPs. Wafanye registration upya ya community health workers, unaona, registration. But unajua reason inafanya hiyo vitu ichukuliwe ni ati government inataka kuverify watu inalipanga na inataka ku make sure hakuna hiyo pesa, mambo ya pesa za watu kupotea. Like unaona mtu ni CHP anafanyanga kazi kila mwezi, anafanyanga kazi kila mwaka, lakini hajaipata pesa. Unajua kuna watu kama wa sahi CHPs, kuna CHP sahi hajai kula pesa hata one bob. Na umekula pesa hizo miaka 2 ama ni mwaka moja na nusu. Kuna CHP hajai onja pesa. So kuna venye nikawa wame notice kuna loopholes, like kuna venye watu wanacheza karata fulani, pesa za watu zinakatikia hapo katikati hazifikii wengine. Kuna mtu anakulia hapo juu, unaona? So unapata mahali wewe unafaa upate pesa yako, kuna mtu aliyeko hapo juu yako, so anaenda anakula pesa zako and then hivyo ndo pesa yako inaisha. So government imeamua kufanya hivi, imeamua kuregister CHPs, iverify kila kitu ndio ikuwe inalipa CHP with the sahi. Hadi kuna CHPs niko sure mshajua hii nini inaendelea, sorry. Kuna CHP washajua kinaongelelea sahi, very few wanajua kuna registration inaendelea juu ina happen through your CHA, community CHA, kwa kila facility, kwa kila area, kwa kila nini Kenya mzima, like inaendelea. So before tuendelee, kuna hii statement ilikuwa forwarded to me from a very very trusted source kwa organization ya CHPs. So before nifafanue, nataka tu niwasome hiyo statement, then nitaifafanua baadaye. Ni sawa? But before tuendelee, before nisome statement, nataka tu ushuke hapo chini. Chini ya video kuna pale kwa subscribe, hit that subscribe button, alafu finya like ndio tuendelee. Sawa? Okay, tuendelee. So nataka nikusomee statement venye inasema. Inasema, "Meanwhile, I trust you have all verified you are in the CHW registry." Unaona? I.e. you have signed and your photo has been taken in the system. Ensure you have the correct number in the CHW registry, correct number in the Community Health Workers Registry. From this July as a new financial year, next month, sasa ni financial year ingine, the national government will be referring to the CHW registry for national stipend payments. Unaona? This might also introduce performance-based registry. Unaona? Ensure this week, hii wiki yenye tuko sahi, ensure this week you confirm physically with your CHA that your biodata has been well captured. Unasikia? Endelea ikisema, if the system is closed and you have not been well captured in this system, then tuendelee kutoka hapo sasa. Nimesoma vizuri, mwenye ako na masikio amesikia. Sasa hiyo wana re-register CHPs vizuri, kuna additional information unachukua za CHPs ndio kuverify pesa inalipwa inaenda kwa nani, kwa nani, kwa nani, kwa nani. Unaona? Wanataka kupunguza maneno ya CHPs kufanya kazi na walipi, hii mambo ya watu kuiba pesa and stuff, unaona? So saa hii unaenda kwa CHA, like CHA, kuna meetings zimekuwa zikifanyika kwa community health units na CHA yenyu. CHA anakuitisha passport photo, ID, ID number, unaona, alafu na signature yako. Utasa kuna mahali una sign, unaona? Hiyo information yote inakuwa uploaded kwa server ya national government, unaona? So by now venye unakuwa ukiwatch movie ni either mmefanya na CHA wako ama bado hamjafanya, na kama hamjafanya umechelewa, maybe unafaa confirm na CHA wako, muulize kunaenda aje, maybe umeachwa nje, but so unafaa kuwa umepeana passport photo, ID number yako, namba unapeana ya simu ikuwe namba unatumianga, namba iko very active pia iko ya M-Pesa, hiyo ndio itakuwa inalipia, unaona? Umepeana ID number, alafu kuna mahali una sign signature ku verify ni wewe. Kama unaitwa Wafula ni Wafula, kama unaitwa Mwikali ni Mwikali, kama unaitwa Mutuku Kama unaitwa Cheruiyot, kama unaitwa one term, hiyo make sure tu ni hiyo, unaona? Aha. From next month sasa, unaona, from next month sasa government itakuwa inalipa ikiconfirm hizo vitu. Inakuja na confirm, ehe, tunalipa nani? Tunalipa one term. One term hii ni sura yake, ehe, signature ni hii, ehe, eka pesa kwa account yake. Na tunaenda kwa mwingine, haya, tunachukua nani? Two term. Two term ndio sura yake, ehe, jina yake, ehe, wanaweka pesa, unaona? So hivyo ndio kutakuwa kunaenda kukihappen from next month. From next month, hiyo ni July. Alafu wameendelea wakasema they might also introduce performance based registry. Nini performance based payment, unaona? Like kuna counties zenye H's najua mko familiar nayo, kuna H's unafika, kuna performance unafaa ufike threshold 80% kwenda mbele, ukifika ndo unalipwa stipend. Below 80% hulipwi. But haijakuwa ikiapply kwa national government. Mbona? Ukiangalia vizuri, kuna time ulikuwa unaona mtu analipwa pesa ya county, lakini kuna mtu alipwi pesa ya county. Ukikosa kufika 80% hulipwi pesa ya county, lakini pesa ya national government unalipwa. Mlikuwa mmenotice hiyo kweli? Wengine hamkuwa mmenotice. Kumaanisha national government iko inaangalia performance based ni nini. Hadi sasa haiangalii bado. Not unless waanze next month. So national government ilikuwa inalipa mtu juu ni CHP. Like umekuwa active for the last one month inakulipa. Haikuwa inaangalia performance. Performance ilikuwa inaangaliwa na counties. Unaona? But sasa wanasema the government inaweza amua kwanza kuangalia performance. Ele? Umenielewa? So ensure you confirm this week physically. Hey, jameni, sijui kama CHP wananisikia. Anyways, hii video before tuendelee. Hii video ni very helpful na itakuwa wise wewe wenye umeipata hivi pia una share. Unaona? Tuma kwa ile group yako ya CHP. Mnakuanga CHP 10 kwa unit. Ama wengine ni 8, wengine unajua mmefuta wengine wenyu kazi, unajua kuna CHP zinakuanga na maneno mengi. Kutuma kwa group yenu ya watu 10, watu 20, watu 30, tuma hapo kila mtu apate information, unaona? Like kila mtu aweze kujua. And make sure you subscribe, like and share the video, unaona? So ensure by this week you confirm physically with your CH Community Health Assistant CHA that your biodata has been well captured. Biodata ni nini? Biodata ni hizo vitu nimeongelelea saa hii. Like biodata ni kama inatumika kutengeneza profile yako. Unaona venye Facebook wanatengenezanga profile. Unaweka picha, phone number, nini, date of birth. Yeah. So hivyo the government imetengeneza tena profile yako sasa hii. Biodata, hiyo inaitwa biodata. If the system is closed, sasa hapo ndo CHP hamuelewangi. Sasa mmeambiwa mapema, make sure umeconfirm. Unajua kuna CHP wanakuanga very ignorant. Utapata tu mtu ako shughuli zake, shughuli zake, akishakosa stipend ndo anaanza oh, sijapata pesa, oh, Ruto must go, oh. Na sasa nakwambia, alafu ukose kutilia maanani, unaona? Mimi nakuja tu kwa channel, like mimi nawaleteanga news as it comes, unaona? Just to make sure kila mtu ako up to date. So if the system is closed and your information has not been captured, this will be hakumalizia, aliacha tu alama ya dukuduku, wewe mwenyewe ujijazie, wewe mwenyewe jijazia. Anyways, hiyo ndio mystery nilikuwa nimewaletea tu. I know mmelipwa juzi, sasa mko na furaha, mna hasira mingi. Mnakuanga na hasira mkisota sana CHPs, of which ni inaeleweka, ni haki yenu, mnafaa mlipwe. So this is the information nilikuwa niwaletee. I hope imewasaidia sana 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 sana. Ensure kila kitu inaendelea vizuri, ensure umekuwa registered, make sure confirm na CHA wako, mpigie, enda umtafute physically kwa facility. Make sure hii kitu inaendelea isikuache nje. Peana details zako ukiitishwa, peana. Hadi mimi nilishafanya yangu a while ago. Nairobi County tulifanya kitambo, like a month ama ni a month ama weeks ago. Tushapeana, kila kitu iko chonjo. Sawa. Pia wewe nataka tu uende uchangamke as a CHP. And submit vitu zako kama umeitishwa, na wale washa submit hapo chini andika tu. Alafu kuna CHP hajapata stipend. Kama hujapata stipend, comment hapo chini county unatoka na stipend hujalipwa. County unatoka, stipend hujalipwa na ni miezi ngapi. Kuna mtu pahali ataiona. Najua kuna mtu mahali ataiona. Anyways, Thank you for sharing the video. Thank you for watching the video. Thank you for being a part of our team. CHP to overcome as well as bye.